Yes, bwana, tuko the Superdome hapa kwenye engagement na birthday party ya Haji Manara, Hamisa Mobetto.
Mhm.
Rafiki yake sana huyu naye amefika hapa.
Ah, sasa mimi nashinda kufanya kazi yangu kushikia tu mic nyingine nini, vitu gani hivi?
Salama, umependeza.
Asante sana.
Heri ya mwaka mpya.
Nawe pia.
Huyu nani amekupendezesha leo?
Ah, mwenyewe Mobetto Styles.
Okay.
Yes.
Tulizungumzia hili swala ambalo umealikwa hapa la Haji Manara na Zailisa kwa upande wako.
Mm. Mm. Haji Manara mimi ni kaka yangu na nimekuwa naye katika heka heka zake zote. Kwa hiyo hii ni hawamu nyingine tena tukapata tunamsupport na pia kumsherehekea yeye kwa sababu leo ni siku yake ya kuzaliwa ya na mchumba wake mpya. Kwa hiyo mengine nadhani nitayaona ndani. Yes.
Haji Manara anaonekana anapenda sana pia ushikaji wako kwa sababu akikuposti wewe caption kidogo inakuwa ushikaji sana.
Mm. Mm. Ah, ni ndugu yangu, ni ndugu yangu, amekuwa ndugu yangu, tumeshirikiana kwenye mambo mengi kwa muda mrefu sana, pia nafanya naye kazi, kwa hiyo yeah, ni kama familia kabisa kabisa. Mimi nikienda kwa kina Haji najihisi kama niko nyumbani kabisa kabisa. Yes.
Kwa sababu ushemeji haufi, inawezekana uwifi pia haufi Hamisa.
Mhm.
Na inawezekana hiyo ndio sababu ambayo unaishi nao vizuri mawifi zako wote ambao wamepita kwa kaka Haji Manara.
Ah, sasa sisi wengine tunafanya nini? Kaka anaamua, kaka anapenda hivyo, na mawifi zangu pia waliopita hawana shida yoyote, ni watu ambao pia naishi nao vizuri. Yes, tunasapotiana hapa na pale, na hata huyu pia tutampokea hivyo hivyo. Mm.
Mmepokeaje Zailisa aliyakuwa pia mpo katika kazi moja pia ya uigizaji?
Tumempokea vizuri vizuri sana. Ni binti ambaye ni mchangamfu, ni mkarimu. Yeah.
Basi.
Yes, asanteni sana.
Mi nataka niongeze kitu.
Yes.
Hamisa bwana, mi kwanza nikupe hongera, umependeza by the way.
Thank you, thank you.
Tunaona kuna pete hapo kidoleni, watu
Mm. Ah, pete yangu imekuwa hapa kwa miaka mingi sana niko nayo. Yeah, na sio kidole cha uchumba.
kumaanisha sio ile pete ya uchumba.
Yes, na nishaulizwa hilo swali mara nyingi sana.
Okay.
Yes.
Sawa sawa. Hamisa 2024.
Sasa kuelekea hii siku ya leo ya pete, kuna baadhi ya watu wanahisi labda hii penzi ama haya mahusiano hayawezi kufika popote.
Aha. Mm. Mm. Mm.
As you know, unafahamu Haji Manara vizuri sana.
Mm. Mm.
Una kipi cha kuzungumza kwenye haya mahusiano?
Wanasema unachomwambia mwenzako ndo kinachokuja kwako. Kwa hiyo mi namwombea heri. Hakuna mtu ambaye anataka kuingia katika mahusiano yasifanye kazi ama yasifike mwisho. Ni vitu vingine ni vya kidunia ama ni binadamu, hauwezi ukaingilia, lakini namwombea heri na ninaona kabisa kwamba wanaweza wakadumu.
Sawa sawa. Yes, bwana, tuko the Superdome hapa kwenye engagement na birthday party ya Haji Manara, Hamisa Mobetto.
Tuanze.
Mhm.
Rafiki yake sana huyu naye amefika.
Kitu ambacho nakiamini.
So reason why kuhide kile kitu mpaka pale pakuja kukamilika, maana watu walikuwa wanasema mengi, wengine walikuwa wanasema kwamba toka uwe na Wolper mnatumia tu, ona cha maana ambacho mnachokifanya, kumbe bwana mnajenga na hamsemi.
Kisiri kifanye, yani cha siri kizuri kifanye kiwe siri, utafika mbali. Kwa hiyo lile jambo lilikuwa linatupa furaha, that's why tukafanya likawa siri. Tungekuwa tunafanya kuwaonyesha watu sijui nini, kuna watu wana husda, binadamu wana roho mbaya sana, hawapendi jambo zuri. Kwa hiyo tungefanya before wakaona, na hisi tungeishia njiani. Yeah.
Sawa, wakati upo China kulikuwa kuna mengi ambayo yalikuwa yanaendelea by the way, hapa ups and downs, lakini ukuweza kuzungumza jambo lolote lile. Kulikuwa kuna reason yote ya kukaa kimya katika maneno ambayo tulikuwa tunayasikia hapa Tanzania?
Wenyewe wanasema mwenye busara unyamaza na kuangalia na pia uisha. Kwa hiyo ukiongea yanaongeleka kama unafumbua upya. Kwa hiyo kama vitu vinavyoongeleka vina ukweli, vina uongo uongo, unaviacha kwa kuwa wewe na mwenzako mko sawa. That's why mimi nikaamua ninyamaze.
Sawa, lakini ule ugomvi pia uliohusiana wanaume, lakini hatukuona kuongea maybe kumtetea Mama P, ama ulikuwa kuna namna unaongea naye kimya kimya kwamba hey wife, achana nayo mtandaoni, kwa sababu last time nilifanya interview na ulisema kwamba tutakuja kukuona ukiuvaa ugomvi wa aina yoyote ule wa Wolper. So this time kwa sababu mambo yalikuwa ni mengi, nikasema pengine unaweza ukauvaa, kwa sababu hata dada Mange wa Taifa pia aliuingilia, nikasema bibi nguvu itahitajika naye kumtetea mkewe nini, ukakaa kimya.
No, kwa sababu yule mimi mke wangu, ujue mimi naongea naye kila time, kila saa. Kwa hiyo chochote kinachoendelea lazima mimi na yeye tu communicate kwamba kuna moja mbili tatu tunaongea hivi na hivi. Kwa hiyo mambo mengine si mtandaoni yameongeleka nini nini, si hatujaligi, huwezi amini. Mungu shahidi.
Ulistuka ulipoona kwamba kashfa kwamba mkeo na nini ndoa imemshinda usi na nini hajatulia na nini, ulistuka?
Sikushtuka kwa sababu mimi naye tunaongea hata vitu vyote vinavyoendelea. Yaani mimi ndio kwanza kutumiana. Kumbe iko hivi iko hivi. Kwa hiyo siwezi kushtuka. Ningeshtuka kwamba Tungekuwa na tatizo mimi na mke wangu, lakini mimi na mke wangu hatuna tatizo kiukweli.
Hiyo ni kweli, kuna wakati mlipishana kauli wakati uko China, kwa sababu ilikuwa ni long distance relationship takriban miezi 6. So ups and down lazima ziwepo.
Kiukweli hapana, siwezi kupishana na mke wangu kauli. Maneno maneno tu ya watu ambao hawana uhakika na kinachoendelea between mimi na mke wangu, lakini kiukweli ananipenda, nampenda. Tuwezi kupishana kauli kwa vitu vya mitandaoni, na namshukuru sana Mwenyezi Mungu kanipa mwanamke mwenye hekima na busara. Chochote kinachotokea, kinachoendelea, huanza kunifuata mimi na kunisikiliza anachosema. Namshukuru sana Mungu kwa hilo.
Stori za kwamba umekuja Tanzania umepungua ulizisikia?
Yeah, nimezisikia.
Unajibu watu nini? Wanasema labda ulikuwa na stress China, maisha ni magumu, familia huku nini?
No, nimepungua kwa sababu nafanya sana mazoezi, diet, kwa sababu nilivyokuwa bonge, yani nilivyokuwa bongo pia kwa ananipikia mavyakula mengi yani. Kwa hiyo nilikuwa nimejazia, nimepata muonekano wangu ulikuwa kama unapotea. Watu wakaniambia unapoelekea unapotea. Kwa hiyo kwa China nafanya sana diet, mazoezi, that's why mwili wangu umekaa sawa kabisa. Hata mwenyewe ananiambia sasa hivi inabidi nianze tena moja. Nikamwambia no, usinipikie maanjumati ya kutosha.
Duka jipya tunafungua lini? Maana leo tumelifunga.
No, duka liko wazi, liko wazi, yeah.
Alikuwa lina mzigo.
No, sio mzigo, vitambaa tu vilikuwa vimeisha, sasa hivi vimekuja tena. Duka liko pale pale.
Maana tuliona story nyingi kwenye page moja umbea kwamba duka limekushinda ukaamua uende China.
Tumefilisika, wenyewe wanasema.
Ah, amna, uongo tu. No, yeah, lipo.
Na lile la soti lipo bado?
Yaani maneno tu.
Pale pale.
Pale pale hata kesho ukifika nafungua saa 3, wewe saa 4 njoo pale.
Takukuta.
Aya, inshallah mimi nipo kuanzia saa 6.
Lati exclusive tunaenda ukifuata pale kesho.
Ipate.
Yeah, by saa 6 mimi niko pale.
Hamna shida.
Haya, asanteni sana jamani. Sasa hivi inabidi nianze tena moja. Nikamwambia no, usinipikie maanjumati ya kutosha.
Duka jipya tunafungua lini? Maana leo tumelifunga.
No, duka liko wazi, liko wazi, yeah.
Alikuwa lina mzigo.
No, sio mzigo, vitambaa tu vilikuwa vimeisha, sasa hivi vimekuja tena. Duka liko pale pale.
Maana tuliona story nyingi kwenye page moja umbea kwamba duka limekushinda ukaamua uende China.
Tumefilisika, wenyewe wanasema.
Ah, amna, uongo tu. No, yeah, lipo.
Na lile la soti lipo bado?
Yaani maneno tu.
Pale pale.
Pale pale hata kesho ukifika nafungua saa 3, wewe saa 4 njoo pale.
Takukuta.
Aya, inshallah mimi nipo kuanzia saa 6.
Lati exclusive tunaenda ukifuata pale kesho.
Ipate.
Yeah, by saa 6 mimi niko pale.
Hamna shida.
Haya, asanteni sana jamani.